Huwezi kufanya biashara baada ya kustaafu, huwezi. Kwa hiyo lazima utengeneze mazingira ya kujua vitu kabla ya kustaafu. Namba moja, fuga. Au A, fuga. Jifunze kufuga. Afisa gani ufuge wewe? Jifunze kufuga. Alafu acha kutaka kukaa Kariakoo, wewe ni afisa. Afisa anakaa porini. Hapa kuna jirani yangu hapa, siwezi kutaja kitengo alichokuwa kwa sababu ni vitengo vya siri. Alikuja zamani huku, kulikuwa pori. Hayo magorofa nyuma yetu hayo yote hayo. Hivyo viwanja kauza yeye. Alikuwa anauza milioni 100, 120, 130. Na viwanja hapo zaidi ya 11. Tuchukulie milioni 100 mara 10 ni shilingi ngapi? Sasa bilioni 1 afisa umekaa tu hivi. Hivi si unakuwa tu wewe unaangalia TV na taarifa ya habari, si basi? Eti ustaafu, eti ndio uanze biashara. Huwezi kustaafu kaanza biashara ikafanikiwa. Namba moja, kuna kitu kinaitwa business exercise. Business exercise, mazoezi ya biashara. Oh, ushazoea mwisho wa mwezi unaingiziwa mshahara kwenye akaunti. Huku unakaa na bidhaa miezi 4 haiuziki. Huyo kwa mganga, wala mimi nimerogwa wala. Bwana, mimi kwa kweli zamani nilikuwa afisa, mambo yangu yalikuwa vizuri sana, lakini toka nianze biashara. Wewe una uzoefu wa biashara, wewe una uzoefu na uafisa. Kwa lazima hivi vitu viadapti mapema kabla hujatoka kambini, ili uvijue, ujue uongo wake na ukweli wake. Unatoka kambini, unastaafu na kuja kufungua duka, ukae mwenyewe. Wewe unajua tabia za watu wewe.